Unaweza ukajiuliza wakati huu nazungumza kutoka wapi? Labda tu nikwambie kwamba ninazungumza moja kwa moja katika viwanja vinavyoonyesha maonesho ya nane nane, yani maonesho ya wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji katika jiji la Mbeya. Na maonesho haya labda tu nikwambie kwamba yamefana, mambo ni mengi na vitu ni vingi ambavyo unaweza ukajifunza. Labda nisipoteze tu muda kwa siku ya leo au unavyozungumza hapa, nipo katika banda la Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, tunaita NEMC. Sasa utakwenda kujiuliza kwamba tumefuata nini Green FM NEMC. Mambo ni mengi kabisa msikilizaji. Kwa hiyo utakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukiwa na mtazamaji wa Green FM TV. Naitwa Jane Mjinja na mgeni wetu wa siku ya leo utakwenda kumfahamu kwa undani kabisa. Anaitwa nani? Atatuambia kwa undani kwamba NEMC inahusiana na kitu gani na kwa nini sasa tumeamua kuzungumza na NEMC kwa siku ya leo. Karibu, tuambie jina lako.
Asante, naitwa Milton Mponda, ni afisa mwandamizi, nipo NEMC Nyanda ya Juu Kusini. Tupo hapa Mbeya.
Tuambie labda NEMC inahusika na kitu gani kwa mtu ambaye hafahamu vizuri.
NEMC ni kifupi cha maneno ya Kiingereza National Environment Management Council. Kwa Kiswahili chake ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Linahusika na masuala ya usimamizi wa mazingira katika nchi, iko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais, chini ya Wizara ya Mazingira. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kanda, lakini NEMC ipo Dar es Salaam kama makao makuu, lakini tuna jumla ya kanda 13. Kwa hiyo tunafanya majukumu yote ya NEMC makao makuu ya kitaalamu.
Tuambie kwamba NEMC waga inahusika na kitu gani, labda shughuli mnazozifanya ili msikilizaji na mtazamaji aweze kufahamu vizuri zaidi.
Tuna shughuli za kitaalamu kubwa nyingi, lakini ni chache. Labda tunafanya mapitio ya tathmini ya athari kwa mazingira ili kuweza baadaye kuprocess cheti, kutoa cheti kwa miradi ya uwekezaji. Lakini pia tuna masuala ya ufuatiliaji na uzingatiaji wa mazingira, ni enforcement and compliance. Lakini pia tuna tafiti na masuala mengine ya usimamizi wa mazingira. Hizo ni shughuli kubwa tatu, lakini unaweza ukazigawa zikawa kuna vishughuli vidogo vidogo ndani yake ambavyo siwezi kuvisema vyote hapa.
Na tuambie kwamba tunapozungumzia swala zima la utunzaji wa mazingira tunagusa katika sehemu tofauti tofauti, masuala ya ardhi, masuala ya hali ya hewa na masuala ya maji, vyanzo vya maji kwa namna hiyo. Tuambie labda ni vihatarishi gani ambavyo mtu anaweza kavifanya vikapelekea au shughuli gani zikapelekea mpaka mazingira yakachafuka kwa namna moja ama nyingine.
Kama ulivyogusia, mazingira yanaweza yakachafuka kwa namna nyingi. Tukizungumzia hewa, inaweza ikachafuka kwa kutiririsha hewa chafu, labda kama tunasema kama particulate matter labda na gesi zile ambazo ni hatari kimazingira. Lakini pia ardhi inaweza ikachafuka kwa kumwaga kemikali za sumu, maji yenye sumu na vitu vingine. Lakini pia maji yanaweza yakachafuka kutokana na viwanda, utiririshaji wa maji machafu kwenye maji na vitu kama. Kwa hiyo kuna vitu vingi, nategemea inaenda wapi sasa. Ndio hivyo.
Tunazungumzia wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, wengi wao shughuli zao nyingi sana ni ukulima. Ni wakulima na wafugaji pia wapo, lakini wakulima ndio wapo kwa wingi. Tuambie wito wako ni nini hasa kwa siku ya leo, hasa katika haya maonesho? Unawaambia nini hawa wakulima wanapofanya shughuli zao za kilimo kwenye utunzaji wa mazingira?
Ya kwanza kubwa kabisa, tupo hapa kwa sababu ya shughuli hii husika ya maonyesho ya Nane Nane, kwa maana ya wakulima na wafugaji. Shughuli za kilimo na ufugaji kinamna moja au nyingine zinachangia pia uharibifu wa mazingira, na sisi tupo hapa kutoa elimu ya uhifadhi, inaenda sambamba kabisa na hizo shughuli zingi za kilimo. Kwa hiyo kwa kanda Nyanda za Juu Kusini, najua wakazi wengi huku ni wakulima na wafugaji. Kwa mfano maeneo ya Nyanda za Juu kama Makete huko tunajua kuna kilimo cha viazi, watu wanalima mazao tofauti tofauti ambayo kimsingi kiutamaduni mengine unajikuta kwenye namna zao za ulimaji, labda wameandaa shamba kwa kuchoma, lakini hiyo kimazingira sio sawa. Kwa hiyo tunaweza kutoa wito kwamba maeneo kama hayo waangalie namna bora zaidi ya kufanya kuliko kuchoma. Lakini pia kilimo kinaenda sambamba na uchafu na uharibifu labda wa udongo, matumizi makubwa sana ya mbolea na wenyewe. Lakini kilimo karibu na vyanzo vya maji kama mito, hizi springs mnasema ni chemichemi na vyanzo vingine, na wenyewe vizingatiwe, visifanyike hili tuweze kutunza mazingira yetu. Tunajua wazazi walitunza, ndio maana tumevikuta leo hii. Kwa hiyo tusipotunza sisi, watoto wetu hawatavikuta. Lakini kuna mambo mengi, kuna uwekezaji wa viwanda pia ambao Wajisajili NEMC ili wafanye tathmini ya athari kwa mazingira. Tathmini ya athari kwa mazingira itasaidia sio tu kupata cheti, lakini pia kile cheti kinaambatana na masharti ya uzingatiaji kipindi chochote unafanya mradi wako kwenye masuala ya mazingira, kwamba ukipata changamoto hii inafanyika tunatatua hivi. Ile ni ndio kama vile ni mkataba wa serikali na wewe mwekezaji kwenye utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunawasihi pamoja na hapa kutoa hiyo elimu, lakini kwenye makazi yao wanaofanya wafikirie swala la mazingira kama ni sehemu muhimu ya maisha yao na uendelevu wa viwanda vyao. Yeah.
Tuambie kwa takwimu tu za haraka haraka kwamba tokea Januari au mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 8, kwa takwimu tu za haraka haraka kwa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, ni hasara ya namna gani ambayo imetokea kwenye mazingira, kwenye uchafuzi wa mazingira, hasa upande wa uchomaji wa misitu na uchafuzi wa mazingira kwa ujumla?
Siwezi kuwa na data ya moja kwa moja ya matukio, labda matukio baadhi yanaweza yanaripotiwa. Matukio kuna namna nyingi ya kuripoti kwetu sisi. Inaweza kuripotiwa kama malalamiko na ambayo tunashughulikia, au inaweza kuwa ni incident tu ambayo imetokea tukataarifiwa tukaenda ku attend. Yapo kadhaa, of course siwezi kukumbuka yote, lakini tumekuwa tukishughulika hayo. Kuna mambo ya ajali za kemikali barabarani ambazo zinaweza kuchafua maji ambayo tumekuwa attend, ajali zingine za magari ya mafuta tumekuwa tukiatendi, lakini kuna pia malalamiko kuhusiana labda na makelele na yenyewe tuna attend, na mambo mengine mengi tu ambayo kimsingi unahitaji muda mzuri zaidi kuyaelezea. Kwa mfano sasa hivi, na sio sasa hivi tu, tumeanza tangu mwaka 2019 tuna kanuni inayopiga marufuku mifuko ya plastiki, nadhani mnaifahamu. Mwanzoni tulikuwa na ile mifuko ambayo ina kibebeo ile na kimshikio, tulipiga marufuku na ile tulifanikiwa kuitokomeza, lakini sasa hivi imeanza kurudi kama kifungashio, ambako hiyo pia sheria inakataza. Kwa hiyo pia pamoja na mambo mengine, wananchi ni wasisitize na wakumbushi, mifuko ya plastiki ni katazo, imekatazwa. Kwa hiyo ukikamatwa, kwa maana kwamba mtumiaji, mzalishaji, wewe unayesafirisha, unayeagiza kutoka nje au unayepeleka nje au kama umehifadhi, yote ni makosa, unaweza ukakamatwa na ukashtakiwa kisheria. Lakini pamoja na hiyo pia nitoe wito, tumekuwa pia tukipata malalamiko ya kelele kuhusiana kutoka kwenye nyumba za ibada. Hao tunashukuru bahati nzuri tukichukua hatua, na kuna wengine hata ukiwapigia tu simu na respond vizuri wanaanza kupunguza. Hayo nayo ni machukizo kwa majirani zako ambao unaishi nao. Kwa mfano wewe unakuta upo nyumba yako ya kulala iko hapa, pembeni kuna kanisa. Alafu wanaweka vipaza, wanasali kwa vipaza kabisa. Kitu ambacho mimi naamini Mungu hata ukiongea moyoni tu anakusikia. Yaani ile kanisa iwe sehemu ya kukutanika tusali kwa pamoja, lakini sio sehemu ya kama unaweza basi tengeneza kanisa katika namna ambayo utaweka vile vizuia sauti visitoke kwenye eneo lako, kwa sababu sheria ipo na inajieleza viwango vya sauti mchana na usiku. Yeah.
Labda umezungumzia swala zima la mifuko hii ya plastiki. Kumekuwa na hii dhana kwamba kuna baadhi ya mifuko imeruhusiwa, mingine haijaruhusiwa. Na katika hili wafanyabiashara wanatumia ile mifuko ambayo ina nembo kama imepigwa muhuri fulani hivi. Sasa hapo tuweke sawa kwa msikilizaji na mtazamaji wa Green FM Radio na mfuatiliaji wa Green FM TV kwa namna moja ama nyingine. Tuambie, ni mifuko yote ya plastiki iliyokatazwa au kuna mifuko baadhi ya plastiki imekatazwa mingine haijakatazwa?
Mifuko yote imekatazwa ya plastiki. Kilicho ni baadhi ya vifungashio vya bidhaa za viwandani ambavyo kwa nature yake au kwa asili yake lazima vifungwe kwa mifuko ya plastiki ili kuhifadhi ule ubora. Kwa hiyo sio mifuko. Unajua kuna mifuko na vifungashio. Kifungashio ni kile ambacho kinafunga bidhaa ili isiweze kuharibika, hifadhi ule ubora wake. Na kutokana na nature ya bidhaa lazima ifungwe humo. Lakini mifuko tunayozungumza ni ile ambayo mtu anaenda kuchukua bidhaa dukani, anabeba ambayo ina kibebeo kabisa na kimshikio hivi, alafu anaenda anachukua bidhaa yake anatoa, anaanza kutupa. Simeona eh? Kwa hiyo baadhi ya vifungashio vya plastiki vimeendelea kuruhusiwa ambavyo ni vya bidhaa za viwandani, kama mfano bidhaa za ujenzi, kuna baadhi ya bidhaa mahospitalini. Yaani kwa asili ya bidhaa hizo na bidhaa za vyakula, kwa asili yake lazima vifungwe kwenye mifuko ya plastiki ili kuhifadhi ule ubora. Kwa hiyo tunaruhusu ile industrial packaging. Sio packaging za mtaani mtu kafunga Kafunga karanga, kafunga na moto. Usimuona mtu anafunga na moto hivi, hakijulikani kimefunga. Lakini ukifunga bidhaa hizo kama zitafungwa kiwandani na zikawa na nembo ya TBS na requirements zingine kisheria, hiyo inaruhusiwa. Yeah, kwa hiyo watu wana misuse, wanatumia vibaya vile ile ambayo wanaita vifungashio, sasa hivi wamegeuza wanaibebea bidhaa. Wanasema hii imeruhusiwa, lakini sio kweli. Yeah.
Sasa nimepata swali hapo, umesema vile vifungashio kutoka viwandani vinaruhusiwa, lakini za viwandani yes vinaruhusiwa, lakini hivi vingine haviruhusiwi. Sasa swali ni kwamba mtu anaponunua bidhaa kutoka kiwandani, ananunua na ule mfuko wa plastiki, anakuja nyumbani anatumia, matumizi yake yanaisha. Kwenye kuutupa, hauoni kama bado unazidi kuharibu mazingira japokuwa umeruhusiwa?
Ndio maana tumeenda kwa baadhi ya bidhaa ili kupunguza ile volume ya mifuko ya kuzagaa mtaani. Simensoma eh? Na ndio maana ile mifuko imewekewa masharti maalum. Kwanza iwe na ubora, kuwa na nembo ya TBS ambayo ndio inaonyesha ubora, lakini pia iwe na microns 60 tunasema. Kila kipande kile, yani kifungashio unajua kinakuwa na pande mbili, huko 30 na huko 30. Ina maana 60. Ule unene ule unaonyesha kwamba huu mfuko unaweza kurejelezwa na ukaform bidhaa nyingine. Simeona eh? Kwa hiyo tukiwa na uzalishaji wa viwango hivyo vya plastiki kwenye mazingira, inaweza ikawa sio shida tena, ikawa ni fursa kwa wazalishaji wa bidhaa nyingine za plastiki. Lakini vile vingine vilaini sana, vilikuwa vilaini, si hauwezi ukarejesha ukazalisha bidhaa nyingine. Kwa hiyo vinakuwa bado ni uchafu kwenye mazingira. Na ndio maana iliwekwa hivyo makusudi. Yeah. Na vitu vingine pia.
Tuambie sasa, tukiwa tunamaliza maliza hapo, sheria inasemaje kwa mtu atakayekamatwa kwamba anatumia au anauza hivyo vifungashio au mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa?
Sheria au kanuni imegawanyika. Kuna makosa ya mzalishaji ana faini yake, labda jela. Kuna makosa wa anayeagiza kutoka nje. Simeona eh? Lakini kuna makosa ya yule supplier anayesambaza. Kuna makosa ya mtumiaji. Kuna makosa ya muuzaji. Yaani kuna categories kama 7 hivi za makosa. Kuna kosa mpaka unapigwa labda 30,000 na jela siku 7. Umeona eh? Kwa mfano mtumiaji. Nadhani kitu kama hicho, kama nimekoti vizuri hiyo sheria, kanuni inavyotaka. Kwa hiyo kuna kategori ya makosa na faini zake. Faini kwa maana ya pesa au na adhabu za jela kufungwa. Kwa hiyo imegawanyika kutokana na uzito wa makosa yenyewe. Nawaambia watu kama bangi tu, bangi anayelima anakosa. Ukikuta unasafirishwa ni kosa. Unayeuza ni kosa. Unayevuta ni kosa. Wewe ukipeleka nje, ukiagiza kutoka nje ni kosa. Ndio maana mtu anasema, oh, mifuko ya plastiki kwa nini msizuie viwandani? Sawa. Kwetu tunafanya kazi, viwandani nako tunadili nao na wewe tunadili naye. Lakini kwa maana kutozuia uwanjani haikupi wewe fursa kuendelea na matumizi. Simeona, kila mtu ana kosa lake. Ndio maana imeainisha makosa kama 7 kwenye ile. Kwa maana mtumiaji, muuzaji, msambazaji, mwagizaji, mzalishaji, yani vitu kama hivyo. Yeah.
Tumalize hapo, tumwambie mtazamaji wa Green FM TV na msikilizaji kwa ujumla, leo bado maonyesho yanaendelea. Tuambie sasa, tunamhamasishaje huyu msikilizaji na mtazamaji aweze kufika hapa na kupata elimu ya kutosha kuhusiana na NEMC?
Mimi kwanza nashukuru kwa hii nafasi, lakini niwahamasishe sana wananchi wa Mbeya na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwamba wakaribie sana mabanda ya nane nane. Hii ni TIC Square wanaita. Ina maana tunafanya anaturatibu hapa ni TIC. Kuna mabanda mengi ya kiserikali hapa ikiwemo sisi wasimamizi wa sheria tumeweka pamoja, ni kama one stop center kwa ajili ya watu kupata huduma kwa pamoja. Kutoka hapo unaingia OSHA, unaingia EWURA, unaingia wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi NEMC tuna vitu vingi hapa, tuna vipeperushi vingi vingi vinaonyesha maudhui mbalimbali kwenye utunzaji wa mazingira, ikiwemo masuala yao niliyozungumza ya plastiki, masuala ya noise, masuala ya climate change ambayo ni swala la msingi sana pia tulizungumzia kiundani, lakini masuala ya taratibu za ufanyaji tathmini ya athari kwa mazingira na uwezo kupata cheti au audit ya mazingira ili kupata pia cheti na masuala mbalimbali mengi. Kuna wataalamu hapo wanatoa hiyo elimu na utapata vipeperushi pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakaribie banda letu wajifunze mambo hayo, lakini pia Wanaweza wakakaribia ofisini baada ya hapa, kwa sababu tupo NHF Tower pale second floor. Wana muda wote wanaweza wakakaribia hapa Mbeya, ofisi ya kanda ambayo inahudumia mikoa ya Mbeya yenyewe, Songwe, Njombe na Rukwa. Kwa hiyo maeneo yote hayo wanaweza wakapata huduma hapa Mbeya. Ya, kwa hiyo wakaribia sana bandani, tunawakaribisha sana. Ya.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Green FM TV, na hapo tumefika tamati kwenye kujifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, tunaita NEMC. Mpaka wakati mwingine, naitwa Jane Mjinja, kwa heri.